Karibu mwanamichezo mwenzetu, karibu tena dimbani. Mimi naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J. Huru Express Air Cargo ndio habari ya mjini, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Karibu, niko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Tutakwenda kutazama mchezo wa robo fainali kati ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Wydad Casablanca. Ramadhani Mbwaduke, karibu.
Naam. Shukran.
Ndio.
Yeah.
Wakati huu tutakwenda kutazama mchezo huu wa robo fainali, lakini si mchezo wote, ila tutakwenda kumtazama kinara wa upachikaji wa mabao katika timu ya Wydad Casablanca, si mwingine bali ni Buli Junior Sambo.
Junior Sambo. Yeah.
Ni mwamba kweli kweli huyu. Inasemekana kwenye huu mchezo dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba huenda akakosekana. Kukosekana kwake kunaweza pia kukaleta afueni katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kupata matokeo kwenye huu mchezo. Ye ni mwamba huyu.
Kweli yeye ni mwamba swa, na kwa mujibu wa kanuni za kafu, kadi za njano ukizipata kwa kiwango alichonacho uwezekano wa kucheza unakuwa mdogo.
Ndio.
Nadhani hata kuwepo ni kweli, kwa sababu ana kadi tatu za njano. Tena kadi mojawapo tunaweza kusema aliipata kizembe, kwa sababu aliipata wakati anashangilia bao. Kuna bao alifunga kwenye dakika ya 90 plus 90 na wakati walipocheza dhidi ya Petro Atletico ya Angola wakiwa away, wakiwa ugenini kule Angola.
Okay. Ndio.
Bao la pili alifunga kwenye muda huo, akajikuta amefanya ile tunasema excessive celebration, bwana Sisco, yani kushangilia kupita kiasi, kavua jezi.
Ndio. Kupita kiasi swadaka.
Sasa matokeo yake alipata kadi ya njano. Sasa kwa idadi ya kadi tatu za njano, maana zipo nyingine zipata kwenye mechi nyingine, maana yake uwezekano wa kucheza haupo.
Okay, ndio.
Yes, sasa kama hayupo, kama ambavyo inaonyesha wazi kwamba hata kuwepo kwa sababu ya kadi za njano alizonazo, hii ni nafuu kidogo kwenye safu ya ulinzi ya timu ya Simba. Maana yake hapo kina Inonga Baka, kina Joash Onyango, viungo wao hapo tunazungumzia kina Muzamiru na yeyote atakayepa, kina Erasto Nyoni, lakini na mabeki wa pembeni pia kama wakiingia kukutana naye basi kutakuwa na nafuu fulani hivi, kwa sababu huyu jamaa ameenda juu, ana futi 6, ana mwili ameshiba haswa, alafu mzuri katika kufunga, kwa sababu kwa mechi 6 hizi yeye amecheza dakika 470, kwa sababu mechi ya kwanza walipocheza dhidi ya JS Kabylie na kufungwa 1-0 hakuanza yeye.
Josh Onyango, yes. Mzamiru. Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Mwalimu Mondher Kebaier alimwanzisha ZDR aanze kucheza Lamlek, ZDR Lamlek aanze kucheza, akacheza mpaka dakika 61, ndipo baadaye akaingia yeye Buli Junior Sambo, mwamba huyu.
Sambo, yes.
Baada ya hapo yule ZDR Lamlek hakupata tena nafasi, alicheza dakika hizo 61, Buli akawa anacheza mechi zilizosalia, ambapo kwa ujumla nyingine alikuwa anacheza baadaye anatoka, lakini mwisho wa siku amecheza hizo dakika 470. Lakini katika muda huo wa dakika 470 amepiga mashuti 10, matano amelenga lango, mabao 3.
Ndio. Ndio.
Lakini sio hilo tu, ameshafanya huyu bwana ameshafanya kuna kitu anaita tackling. Tackling, kuingia uvunguni kwa mchezaji wa upinzani, unachukua mpira bila kuleta madhara. Ashafanya mara 12.
Ndio.
Umeshaona, yeye anacheza mbele huyu. Lakini pia ameshafanya interception, ashafanya moja. Lakini pia ameshafanya dribbling, yani kuukokota mpira karibu mara 3 kwa mafanikio. Na sifa yake huwa anawafanya mabeki wa kati pale, mabeki wa upinzani wawe unsettled muda wote, hawana amani kwa ajili yake, kwa sababu ana sifa zile za kiushambuliaji. Unajua bwana Sisco, sifa mojawapo za ushambuliaji ni kuwa na kitu anasema football movement.
Ndio.
Unakuwa na mikimbio ya kimpira ambayo wakati mwingine inahusisha kwenda kulia, kwenda kushoto, kurudi nyuma, yani unakuwa utabiriki.
Ndio.
Badala ya yule mshambuliaji anayekaa sehemu moja tu anakuwa stationed, inakuwa rahisi kumtabiri. Sasa matokeo yake anakuwa anawasumbua mabeki wa timu pinzani. Lakini pia yeye ni silaha ya Wydad katika mechi hizi, imeonyesha hizi mechi 6 za hatua ya makundi mpaka wakafuzu kwa hatua ya robo finali, kwa sababu licha kwamba mabao yake matatu yanamfanya awe na mchango wa zaidi ya 40% ya mabao yote ya Wydad, kwa sababu kumbuka Wydad wamefunga mabao 7, matatu kafunga yeye, wameruhusu bao moja tu.
Ndio. Saba, ndio.
Sasa matatu katika 7 ni zaidi ya 40% mchango wa mabao wa moja kwa moja wa huyu Buli Junior Sambo.
Sambo.
Lakini ni kwamba amekuwa silaha ya ziada pindi inapotokea Wydad wanaamua kuwaachia wapinzani katika nyakati kwamba wabaki na mpira alafu wawe second best, wao wanazuia alafu wapige kwa counter. Pasi nyingi huwa zinaenda kwake moja kwa moja. Kwa mfano kipa Reda Ahmed Tagnut ameshapiga pasi 71, si ndio? Mpaka baada ya mechi 6 hizi, yeye akiwa amecheza mechi 5.
Ndio.
Lakini katika pasi zake alizopiga pasi 14 amezipiga moja kwa moja kwa Buli Junior Sambo. Maana yake ana maelewano mazuri sana na kipa Tagnuti. Fikiria kipa anapiga kwa mshambuliaji wa kati pasi 14 katika mechi 5 ambazo amecheza kipa yule Tagnuti.
Ndio.
Hilo sio jambo dogo, kwa sababu unajua nini? Pasi master wa Wydad hapa tunazungumzia Yahya Jabran. Yeye amepiga pasi 330, pasi 250 kwa wapinzani.
Ndio.
Lakini katika pasi alizogawa, yani upendo wa pasi alizogawa kwa Buli Sambo Junior amempigia pasi 11.
Ndio. Ndio.
Kiungo huyu nazungumzia Yahya Jabran. Lakini kipa Tagnut kutoka golini amempigia Sambo pasi 14. Sijui unanielewa hapo?
Ndio.
Lakini yeye Sambo wala si mtu wa mambo mengi. Pamoja na kucheza dakika 170, bwana Sisco unajua amepiga pasi ngapi? Kapiga pasi 38 tu.
Ndio.
Na katika hizo kwa wapinzani kule ni pasi 18.
Ndio.
No, ni pasi 20 kwa wapinzani kule kule aliko.
Ndio.
Hizi nyingine manake wanarudi nyuma nako naye kuzipiga.
Ndio.
Kwa hiyo unaona pasi 38 katika mechi 6 alizocheza dakika 470. Si mtu wa mambo mengi.
Okay.
Yeye anazungumza zaidi pale mbele ya lango, kwa sababu unapoona mashuti 10 alafu 50 yamelenga lango, manake kuna kitu tunaita shooting accuracy.
Ndio.
Yaani kwa namna gani mashuti unaopiga yanalenga lango, manake yeye ana 50% hapo ya shooting accuracy, kwa sababu mashuti 10 aliyopiga matano yamelenga lango, matatu kamba. Na haya matatu maana tukienda kwenye minutes per goal MPG, yeye ana karibu 150 plus hivi, ambao ni kiwango cha juu cha ufungaji, kwa maana kwamba anatumia dakika ngapi kufunga goli moja?
Ndio.
150 plus, kwa sababu amefunga mabao matatu katika hizo dakika 470.
Ndio.
Sasa kutokuwepo kwake kwa vyovyote analeta unafuu kidogo kwa nani? Kwa Inonga Baka, kwa nani? Kwa Joash, kwa sababu angekuwa anawasumbua ili kwenda kushoto, kulia, aende kuwasumbua kina Kapombe kama ni kulia, kushoto kwa Shabalala, apande juu, aende deep kidogo, a drop, akutane kule na kina Erasto Nyoni, kina Muzamiru.
Kulia, ndio. Kina Shabalala, yes. Ndio.
Alafu mtu wenyewe ana jimuli kubwa, kwa hiyo msumbufu, alafu mzuri kwa mipira ya juu vile vile. Kwenye area duels, yani mipira ya juu yeye naye yuko vizuri.
Ndio.
Sasa kutokuwepo kwake bila shaka mwalimu Mondher Kebaier atalazimika huenda akampanga mchezaji aliyeanza naye katika kikosi cha kwanza katika mechi ya kwanza waliocheza dhidi ya JS Kabylie.
Ndio.
Hapa nazungumzia Ze Didier Lamlek. Yeye huyu naye ni mrefu, ana futi 6 inchi 4.
Ndio.
Ni mshambuliaji ambaye kwao tuseme ni wa asili au ni raia wa Cameroon. Huyu Junior Sambu ni Msenegali na alishawahi kucheza klabu ambayo amewahi kucheza Pape Sakho, tunazungumzia Teungueth ya Senegal, naye amewahi kupita hapo.
Okay.
Sasa huyu Didier Lamlek Ze Mkameruni huyu, yeye ametwaliwa na Wydad kutoka katika klabu ya Kortrijk inayoshiriki ligi kuu ya Ubelgiji.
Ndio.
Wamemleta kwa mkopo, si ndio? Lakini tangu awasili katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika amecheza dakika 61, siwezi kuambia katika mechi dhidi ya JS Kabylie, lakini katika 61 hizi bwana Sisco hajabahatika huyu bwana kupiga shuti la kulenga lango, hajabahatika kupiga shuti la kutoka nje lisilolenga lango, si ndio?
Ndio. Lisilolenga lango. Ndio. Ndio.
Pasi alizopiga ni 10 katika dakika 61 alizocheza, lakini mpira kudribble, kukokota, amedribble mara moja kwa mafanikio.
Ndio.
Lakini kikubwa zaidi alichofanikiwa pia ni pamoja na kucheza faulo. Amecheza faulo 2, yeye amecheza faulo 1.
Mbili.
Umeshaona?
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba mambo yake hayakumwendea vizuri, na ndio maana tangu atoke dakika 61 mwalimu Mondher Kebaier hajampa tena nafasi kama anavyompa Buli Sambo. Badala yake alienda kwa Buli Sambo, na ambaye tangu alipoanza kucheza Buli Sambo matokeo ndio hayo, anafunga mabao. Kumbuka yeye jezi yake ni namba 9 huyu Lamlek.
Ndio.
Kama ukiona jezi namba 9 uwanjani pale mbele pale, maana yake mwalimu amempanga Lamlek Didier Ze badala ya Didier, badala ya Junior Sambo ambaye yeye jezi yake namba 20.
Ndio.
Ama asipompanga huyu Didier Ze, mwalimu anaweza kampanga kuna mwamba mwingine bwana anaitwa Zuhair Muntaraj. Muntaraj yeye ni miongoni mwa wafungaji bora katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliopita. Kumbuka mfungaji bora alimaliza na mabao 6. Hapa tunamzungumzia kuna Mbrazili, kuna mchezaji mshambuliaji wa raia wa Brazil katika timu ya Petro Atletico. Msimu uliopita ndo alikuwa mfungaji bora kwa mabao 6. Lakini wanaofuatia ni pamoja na kina Mohamed Sharif wa Ahli, lakini pia na yeye hakuwa anacheza mbali.
Ndio.
Nadhani alifunga mabao 4 hivi, lakini miongoni mwa wale wafungaji bora 4 au 5.
Sasa huyu mechi ya kwanza naye alipangwa, lakini mechi nyingine hizi hajacheza kwa dakika nyingi. Huenda mwalimu akamkumbuka. Yeye ni winga, lakini wakati mwingine anacheza kutokea katikati na anafunga mabao. Ni juu ya mwalimu Mudhar Kabaya.
Ndio.
Atachezesha mtu kama huyu kwa maana Zuhaia Mutaraj, au atamchezesha huyu mwamba huyu Didier Lamlek Ze, raia wa Kameruni ambaye ametwaliwa kwa mkopo kutoka katika ligi kuu ya Ubelgiji. Ni kiasi cha kusubiri. Ila swali lako la msingi, kuna faida yoyote Simba wataipata kwa huyu Sambu kutocheza?
Ndio.
Jibu ni ndio. Akicheza huyu ni msumbufu zaidi kuliko wengine. Lakini hiyo haitoshi kuwafanya kina Onyango, kina Inonga wa relax, wajiachie kwa kuamini Sambu hayupo.
Ndio.
Kwa sababu kumbuka, Wydad ni Wydad. Yeyote aliyemo katika kikosi cha Wydad tunatarajia awe mkali sana, mwenye kipaji cha ziada. Kwa sababu hii ni timu namba 2 kwa ubora barani Afrika ikiwa na pointi 64, ikizidiwa kwa pointi 4 na vinara kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika. Hapa nazungumzia Ahli wenye pointi 68.
Ndio.
Kwa hiyo uwezo ukawa katika timu kama Ahli alafu uwezo wako ukawa na shaka shaka. Lakini mwisho wa siku kutokuwepo kwa Sambo mwenye mwili mkubwa, urefu futi 6, ashafunga mabao 3 kwa kupiga mashuti 5 ya kulenga lango. Kwa vyovyote vile ni nafuu kwa safu ya ulinzi ya klabu ya Simba.
Sawa.
Yes.
Mimi ni kushukuru sana Ramadhani Mbwaduke.
Shukran jazila, nami pia nashukuru.
Haya, asante sana. Yes, ni Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, nimepiga naye story juu ya Sambu ambaye pia hataukosa mchezo huo. Ni kinara kweli kweli kwenye kupachika mabao katika timu hiyo ya Wydad Casablanca. Mimi naitwa Nicholas John, nilikuwa naye Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Nyuma ya kamera ni Brian James. Lakini nikukumbushe tu ya kwamba wanatupa nguvu ni Huru Express Air Cargo, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC, chumba namba 1, floor namba 2. Fika hapo kwa huduma bora kweli kweli ya kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Habari njema ni kwamba unasafirisha mara mbili mizigo ndani ya wiki moja. Unasubiri nini? Wai ili uweze kuwahisha pia mzigo wako kutoka China kuja Tanzania. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Bye bye.